Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunaamka na Mwijaku pamoja na Diva the Boss. Mwijaku na Diva ni watu ambao wana beef la muda mrefu sana. Unaambiwa toka kipindi kile ambacho Diva the Boss alikuwa bado ni mtangazaji wa Clouds, walikuwa na beef, walikuwa wapatani. Kwa hata kipindi kile Diva the Boss anaamua kuondoka pale Clouds na kuhamia Wasafi, Mwijaku aliweza kuongea mambo mengi sana. Na zaidi kwa kipindi kile au mwanafamilia wa 2GETHER Online ambaye alifuatia kipindi hicho basi atakuwa anakumbuka Diva the Boss walifikia mbali sana na Mwijaku, kuanza kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii na kuanza kuzushiana mambo ya kwamba Mwijaku huwa ni mwizi, alishawahi kuiba simu ya mfanyakazi mwenzake pale Clouds, alipoitrack kujua iko sehemu gani wakaikuta kwa Mwijaku. Ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Diva the Boss na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli kwa kipindi hicho kati ya Mwijaku pamoja na Diva the Boss. Sasa baada ya Mwijaku siku ya jana kusikia kwamba Diva the Boss bana rasmi yeye pamoja na mpenzi wake au mume wake aliyokuwa amefunga naye ndoa wameachana rasmi. Mwijaku amefurahia sana, amefurahia na kuja kuandika maneno hapa ya shombo. Naweza kusema kwamba hili itakuwa ni beef lingine tena mjini limekuja limeibuka, kwa sababu kila mmoja ameongea kwake. Diva ameongea kwake, lakini pia Mwijaku ndo aliyeanzisha na ameandika mengi kweli kweli. Mwijaku alikuja akaposti na kusema kwamba ndoa sio kwapa, ndoa sio kwapa. Nasikia na dada yenu mwenye mdomo kama kifyera kaachika na mganga wake. Ngoja nisomewe dua na ubani maiti, hata sauti haitatoka tena. Kwamba nasikia dada yenu kashaachika na ndoa sio kama kwapa, kila mtu awe nalo. Akaenda kusema kwamba mbona hamsemi, mbona hamsemi jamani, kumbe Bifela dada yenu naye ni chali. Akacheka sana, asema nasikia dada yenu ni positive, kipimo kikubwa kinamhusu na yeye pia ana maambukizi. Maneno ya kwake Mwijaku akimwambia kwamba dada yetu ni positive, maanake ana maambukizi ya ukimwi, lakini hajamtaja kwa jina, ila tu mtu ambaye tunafahamu alikuwa ni mke wa mganga ni Diva the Boss na kaachika siku ya jana, na anasema kwamba ndoa sio kwapa. Kwa hiyo maanake yeye hajamtaja kwa jina, ila sisi wataalamu wa mambo tushajua moja kwa moja analengwa ni nani. Kwa hiyo Diva the Boss kulingana na maelezo ya Mwijaku anakwambia ni muasirika. Akaenda kusema kwamba mimi nakupenda Mwijaku, hawezi kupata vidonda vya tumbo huyu jamaa, moyo wake haubebi uchafu kabisa. Kidogo tu analitoa analimwaga. Sasa ni bifu jingine tena mjini limetokea. Wasema hii kodi ni ya nani jamani, mbona mimi sijaelewa? Yule bi mganga simpendi kweli kweli. Wasema I'm happy. Okay, huyu dada anajua kusema Harmonize vibaya kila siku. Na kweli mimi nimefurahia baada ya kuachwa na huyu mwanaume wake aliyekuwa akijivunia kila siku. Wasema wewe ngoja waachike na huyo anayekuweka mjini. Ipo siku na wewe Mwijaku utaachwa na huyo mwanamke wako anayekuweka mjini. Tutajua tu mnasema wenzako, lakini ipo siku na wewe utakuja uachwe, utabaki mdomo juu kama mbwa. Wasema kwamba ninavyopenda Diva, yani natamani iwe kweli yule mganga anamshusha hadhi yake. Diva si mwanamke wa kuolewa na yule mganga. Kwanza alikuwa anajipotezea bahati zake tu Diva. Hawezi kuwa na mwanamume kama yule. Si hadhi yake hata kidogo. Wasema acheni mademu wenye iPhone walinge, wengi wao wamezipata kwa maumivu kweli kweli, yani wametumika ndo wakapewa hizo iPhone. Wasema leo umeongea kikwenu Kilundi kifyela ndo nini? Wasema mchambe kabisa huko aliko ni mpumbavu, huwa simpendi Diva the Boss, anajikutaga yeye ni keki na hivi anajua kuongea maisha ya watu. Na sijui ni kwa nini tu Diamond aliamua kumpatia kazi wakati Diamond alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachafuliwa sana na huyu mwanamke, huwa simpendi. Wasema kwamba wewe mzee acha ufala. Wasema kwamba bila muda basi kashaachwa kule, mtu yuko analia sasa hivi na anajifanya eti yeye ndo kamwacha, lakini ndo hivyo kashaachwa. Wasema kwamba unahitaji kufuatia mawasiliano ya mtu wako wa karibu karibu DM. Wasema kwamba bibi yetu hawezi olewa yule, abadan hawezi kabisa. Wasema kwamba mapema mapema tu jamani, kashaachwa. Diva the Boss hana bahati ya kuolewa. Wasema huyu alilinga sana lakini naona yamemshinda. Wasema Mwijaku tulia, zamu yako itafuata. Ni swala la muda tu.
Wasema kidevu mfuto, wanasema kwamba hehe alikuwa busy na fedha case na Harmonize akasahau kuwa ye pia ana ndoa. Yaliyomkuta sasa ndo hayo, kashaachwa na hana bahati tena, hawezi kurudiwa hata kidogo. Wasema mganga kaingia mitini, kaona mwanamke gani huyu asiyejua kupika, asiyejua kufua nguo, asiyejua hata kutandika kitanda, unaishi naye wa nini? Na mganga alimfuata kwa sababu tu alikuwa anataka umaarufu pia. Wasema mtoto wa kiume kumchukia mtoto wa kike, huo ni umama. Babu, tetea ubingwa wako na sio kukaa unamwongelea mtoto wa kike. Mwijaku, haipendezi kabisa wala haufananii kabisa kukaa kumwongelea mtoto wa kike DC. Wasema wewe na Diva si mlikuwa marafiki nyie, au ndio mwendo wa kuongeza haters duniani? Mbona kitambo huoni mitambo ya miposti hakuna tena? Wanasema kwamba mimi nahisi utakuwa na jinsia mbili wewe Mwijaku, sio bure. Unaonekana unafuatilia maisha ya watoto wa kike sana kuliko jinsi unavyojifuatilia wewe mwenyewe. Unasema kwamba tutasema vipi wewe au umerogwa? Wewe si ndio msemaji la maisha ya watu? Kachika mchana kweupe, yule ndio alikuwa kaoa na ameamua kujitoa kwenye ile ndoa. Unasema kwamba umebugi hawajaachana, acheni kuona wivu ndoa za watu. Mtoto wa kiume bado wewe unashangilia watu kuachana. Kuwa kama mwanaume wewe, acha wivu mpaka kwa mademu wa watu. Unakuwaje wivu, unakuwaje na wivu wewe mwanaume? Unasema naona unamtafuta dada yetu Diva the Boss. Asi ndio? Nikuulize tu, abato yake utaiweza? Muulize Simba yalimshindaga. Sasa bwana Mwijaku, pita huku umeyatimba leo sizimi data. Mimi najua Diva akiamua kukuamlia basi utahama Instagram. Wasema kwamba yani Mwijaku mambwagitu. Wasema kwamba wewe rinda mkeo mwenye kifurushi, ila ipo siku utalia kama umbwa endapo mke wako atakapokuacha, kwa sababu ushamfanya kama ndio kitega uchumi wako. Kila siku unataka ulishwe wewe, utafikiri haujui kutafuta pesa. Mjinga mkubwa wewe, hujielewi Mwijaku, mpumbafu. Pambana upate hela zako mwenyewe bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi, lakini pia nakuomba usisahau kulike na comment, kuendelea kuwa mwanafamilia wa 2GETHER Online. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka East Africa na nje ya East Africa. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.